Mambo, kwa jina naitwa Rio Sangya. Niko hapa naenda kuwaonyesha video nzuri kwa ajili ya kuandaa steaming. Steaming ambayo ni ya asili kwa ajili ya kurutubisha nywele zetu. Channel yangu ya YouTube inaitwa Rio Sangya. Basi karibuni muandamane nami katika kuandaa hiyo steaming. Ni nzuri sana, utaipenda. Ukiitumia kwa muda mrefu itakusaidia sana katika ukuaji wa nywele zako. Karibuni. Karibuni muendelee kuona nitakachokuwa naandaa. Asanteni. Basi leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuandaa steaming ya nywele kwa kutumia kitunguu maji. Kama unavyokiona hiki ni kitunguu maji, kila mtu anakijua. Basi cha kufanya, basi unatakiwa uchukue kitunguu kama hiki pamoja na kisu na kikwangulio cha karoti kama unavyokiona na sahani yako kama hii. Hatua inayofuata unatakiwa ukwangue hiki kitunguu kwenye hiki hapa, kwenye hiki kikwangulio. Kwa hiyo utaenda kukwangua kama ifuatavyo. Kwangua hadi mwisho upate ule mchanganyiko wake vizuri. Kama pia una blender unaweza ukatumia blender ili uweze kufanya haraka haraka. Ila kwa hapa nitaonyesha kwa kutumia hiki kikwangulio cha karoti. Kwa hiyo kwangua chote mpaka utakapomaliza. Unaweza ukatumia vitunguu viwili au vitatu ili uweze kupata mchanganyiko mwingi. Ila mimi naonyesha kwa kutumia kitunguu kimoja. Unaona mchanganyiko uliopatikana baada ya kukwangua kitunguu changu ndo kama huu hapo unavyouona. Una rangi fulani hivi kama inaenda kwenye pink pink hivi. Sasa basi mchanganyiko huo ndio utakaotumia katika kupaka nywele zako. Yaani inakuwa ni steaming yako ya asili. Kwa hiyo utaosha nywele zako, ukishamaliza kuziosha zishakuwa safi, chukua huu mchanganyiko au hii steaming ya asili, anza kupaka kwenye ngozi ya kichwa. Unapaka taratibu ukiwa una massage ili iweze kuingia kwenye vinyweleo kabisa kwa ndani. Mchanganyiko uliotengeneza unatakiwa ukae nao kichwani kwa muda wa nusu saa. Unaweza ukaenda pia hadi lisali moja kutegemea na muda wako, ila nusu saa ni nzuri zaidi. Ukimaliza osha nywele zako vizuri. Unaweza ukaosha kwa kutumia limao ili ile harufu itoke. Usitumie shampoo kwa sababu utakuwa tena unaondoa kile ulichokiweka, yaani unaondoa tena ile steaming ulioweka. Kwa hiyo unaweza ukatumia limao kwa ajili ya kuondoa harufu ya kitunguu, kwa sababu tunajua kitunguu kina harufu kali. Baada ya kumaliza kusaga kile kitunguu, tumepata mchanganyiko kama huu hapa. Maji yaliyopatikana ni haya hapa. Kwa sababu nimetumia kitunguu kimoja, nimepata mchanganyiko huu. Kwa hopefully ukitumia vitunguu vitatu, hichi kibakuli kinaweza kikafika nusu. Kwa hiyo itatosha kabisa kupaka kichwa kizima. Jinsi ya kufanya. Mchanganyiko ndo kama huu hapa. Osha nywele zako, ziache na maji, usizikaushe kabisa. Yaani fanya kuzifuta. Ukishamaliza kuzifuta, unatakiwa uchukue huu mchanganyiko huu kidogo kidogo kwa kutumia vidole vyako, anza kupaka kwenye nywele. Simaanishi juu ya nywele, paka kwenye ngozi ya kichwa chako. Paka kichwa kizima kwenye ngozi, yani unafanya kama una massage. Unasugua kidogo kidogo. Kwa hiyo utakuwa una massage hivi kwenye ngozi yako. Una massage namna hii kwenye ngozi yako kwa muda, yani unahakikisha umetenga mistari kwenye nywele zako. Hasa ngozi kwenye ngozi ya nywele unakuwa una massage namna hii. Kwa kufanya hivyo kwa kichwa kizima, ile ngozi inakuwa stimulated. Kwa hiyo itakuwa nywele zako zitaota vizuri. Fanya hivi kichwa kizima. Ukimaliza basi kaa na mchanganyiko wako kwa muda wa nusu saa kichwani ukiwa umefunika na kitu ambacho ni kizito ambacho kitakuletea joto. So unajua steaming, unapoweka steaming inabidi ipate joto kichwani ili iweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa ndo hayo kwa leo. Karibu tena kwenye kipindi kingine.